Marufuku kwa sasa kufanya biashara bila kulipa kodi. Biashara yoyote ambayo inafanyika Dodoma sasa lazima kuwe na utaratibu wa kulipa kodi. Ama kwa zile biashara ambazo hazijafikia hatua ya kuwa ni kodi zitalipa tozo au ushuru. Na kuuza, kama biashara yoyote itafanyika aidha ya kuuza ama kununua bidhaa au kutoa huduma, lazima sasa kuwe na utaratibu wa kutoa risiti. Lazima risiti ziwepo, zitakuwepo risiti ambazo ni za EFD, kutakuwa na risiti zinazotokana na POS machine, au kutakuwa na risiti za kawaida za karatasi ambazo zitakuwa zimekubaliwa na mamlaka za biashara za jiji. Kwa hiyo ni marufuku kwa wakati wowote ule kufanya biashara bila kuwa umejisajili au kutambulika serikalini katika mfumo huo, kwa sababu swala hili Mheshimiwa Rais tayari amekwisha kulirasimisha. Hata kama uwe mfanyabiashara mdogo, lazima uingie kwenye utaratibu wa ulipaji wa kodi, tozo ama ushuru katika eneo lako la biashara. Ikiwa ni mfanyabiashara mkubwa wakati au mdogo, kufikia mwezi huu mpaka tunapofika mwezi Januari, tuhakikishe tayari mtu umeshaweza kujirasimisha katika biashara yoyote ambayo unaifanya. Na kwa kufanya hivyo sisi tutahakikisha kwamba mamlaka zote zinazohusika, mamlaka ya mapato TRA, lakini pia jiji la Dodoma, tutahakikisha wanafanya kazi yao ya kutembelea wafanyabiashara wote, lakini pia kuainisha maeneo ya biashara ambayo hayajatengwa na yale yaliyotengwa kwenye masoko, kuweza kuhakikisha fedha ya serikali haipotei. Kwa sababu katika kufanya hivyo ndivyo ambavyo serikali mnaipatia fedha ya kuweza kuboresha huduma mbalimbali za kijamii, lakini vile vile kuweza kutoa huduma hata bidhaa ambazo zinakuwa ni zenye faida kwa walaji. Kwa hivyo nahamasisha tutafanya baada ya hapa katika mwezi huo ninavyozungumza mpaka tarehe 31 huo umeshajisajili, lakini tunapofika mwezi Januari tutaanza kufanya msako katika maduka na maeneo mbalimbali, hata kama ni saluni na maeneo mengine yote, kwenye minada, kwenye masoko, tutafanya msako mkali wa kuhakikisha wale wote ambao wanakwepa ulipaji wa kodi, ulipaji wa tozo ama ulipaji wa ushuru tunawashughulikia vilivyo. Hatutamuonea mtu wala hatutaki lengo letu kuwaonea wafanyabiashara. Ulipaji kodi wa tozo ama ushuru kulingana na biashara yako na kiwango cha fedha ulichonacho sio bugdha, isipokuwa ni kuweka utaratibu mzuri wa kuweza kurasimisha maeneo hayo. Tunatambua kuna maeneo ambayo yametengwa na jiji kwa sasa, wafanyabiashara wapo ambao wanataka kuwahamishia huko, lakini kwa hatua ya sasa katika kazi hizo hizo na maeneo ambayo mnafanya kazi, basi tuendelee kufanya vizuri vizuri zaidi kuweza kuhakikisha basi pia na sisi tunaunga mkono jitihada hizi nzuri za Rais John Joseph Pombe Magufuli katika kuhakikisha tunakusanya fedha nyingi ili sisi wenyewe mapato yetu ya ndani yaweze kuboresha masoko, yaweze kuboresha biashara na huduma mbalimbali ambazo tunazipata. Lakini pili, nitoe taarifa ya vitambulisho ambavyo Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli amevitoa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo. Agizo la Mheshimiwa Rais kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuweza kuhakikisha vitambulisho hivyo vinawafikia walengwa. Na katika kufanya hili, sisi katika wilaya yetu ya Dodoma nimewasiliana na mkuu wangu wa mkoa ambaye atakuja navyo kutoka Dar es Salaam, nadhani atafika Jumapili hivi, na siku ya Jumatatu mkuu wa mkoa wa Dodoma atafanya utaratibu wa kwanza wa kuwakabidhi wakuu wa wilaya wa mkoa wa Dodoma vitambulisho hivyo kwa uwiano na idadi ambayo sasa mazingira na busara vitaamua. Lakini hatua ya pili itakuwa sasa sisi wakuu wa wilaya katika mkoa wa Dodoma ambao ni jiji, sasa kwa sisi hapa jiji tutaweka utaratibu mzuri wa namna gani wananchi hawa watavipata vitambulisho hivyo, ikiwa ni pamoja na kuangalia makundi maalum ya walemavu, vijana, wanawake, wazee na wote wana Dodoma kwa ujumla, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri na mipango kamambe mizuri ambayo itawafanya wananchi wengine ambao sio watu wakazi wa wilaya ya jiji la Dodoma wanavipata. Kwa sababu kwa utaratibu huu mtu anaweza akatoka mikoa fulani huko ya jirani au wilaya fulani za jirani nje ya Dodoma na akaja akachukua vitambulisho hivi. Akishachukua anahamia tena eneo jingine, anachukua baadaye anaenda kwenye eneo moja la kukaa. Kwa hiyo lazima tuweke utaratibu mzuri wa kuweza kuratibu, kwanza kuwatambua watu wenyewe, lakini tunaweza tukawatambua kwa vikundi na tuna wengine tutawatambua kwa mtu mmoja mmoja kulingana na jinsi ambavyo mpango huo baada ya kukabidhiwa Jumatatu tutauweka sasa kuweza kuhakikisha Wananchi hawa wanavipata vitambulisho hivyo kama Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli alivyoagiza.
Kwa jina naitwa Yohana Yaled na mfanyabiashara mdogo mdogo, lakini mimi sio kwamba tunapewa bidhaa madukani, wengine sisi tuna biashara zetu, ila swala la vitambulisho ni zuri sana, zuri sana, linatusaidia hata sehemu nyingine unapokuwa umetoka, labda nakuwa linakusaidia sana, kile kitambulisho kinakusaidia. Lakini kuhusu swala la risiti, mitaji yetu bado midogo sana. Kwa hiyo uwezo ukachukua ile mashine ya risiti ukawa nayo hapa, afu mimi mtaji wangu ni wa milioni 1 tu. Kwa mfano, yani ni milioni 1. Hiyo milioni 1 nimepigia tu, ila hata milioni haijafika. Sasa siwezi kuwa na ile mashine ya 700,000 ile. Siwezi kuwa nayo. Kwa hiyo mimi hata mteja anapokuja kununua kwangu anajua ni machinga kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nakuwa sina ile mashine. Kwa hiyo ila swala la vitambulisho ni napenda sana, ni vizuri sana. Ila kama kuna kingine atatuboreshea zaidi ya hapo, atupe hata na nini mashine za nini vitabu vya risiti tutapokea, kwa sababu kutakuwa kuna mazingira fulani keshatuboreshea.
Nini wito wako kwa wafanyabiashara wanaokwepa kulipa kodi?
Ulipaji kodi huwezi kukwepa mjomba. Ila mimi na waasa tu wanaokwepa wasikwepe, walipe tu, kwa sababu unaweza ukakwepa baadaye ukaja ukapata shida.
Lile swala la vitambulisho vya umachinga kwanza ni manufaa kwetu sisi, kwa sababu kwanza pia inatuongezea ile thamani na sisi kuweza kuthaminika kwa hata taasisi mbalimbali, kwa watu pia, kwa sababu neno machinga ni kama tunadharaulika sana, hatupatiwi kipaumbele, lakini walau tunaweza kuwa na sifa kubwa, unaweza kuaminika hata pia kwa mikopo na nini, unaweza walau kuaminika kwa sababu unapata sehemu ambayo inakuwa ni ya uhakika kidogo. Pia ile ya kusema nirudie ile maduka, kusema sisi tunavunja maduka kuleta barabarani, sio kweli. Sio kweli. Na pia yeye mzee kasema mtaji kuanzia juu ya milioni 3 sio machinga tena, ni mfanyabiashara mkubwa na anastahili kulipa kodi. Kwa yeye wakati wanatoa vitambulisho anafanya tathmini za biashara pia. Kama ni umekizi kigezo cha machinga unapewa kitambulisho, kama uko juu ya machinga unatakiwa kupewa leseni ya biashara na kufanya biashara na kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.